Huo unaoona hapo ni mchicha. Huu mchicha wa kawaida ambao tunautumia kama mboga. Sasa una faida nyingi sana kwenye ufugaji wa kuku, lakini pia miongoni mwa hizi faida ni kwamba unasaidia sana kwenye utagaji. Hapa nitakuelekeza namna ambavyo utaweza kuandaa huu mchicha kwa ajili ya kuutumia, lakini pia nitakuelekeza faida nyingi ambazo huu mchicha unao kwa undani zaidi. Yaani wewe nisikilize kwenye hii video, utapata manufaa mengi sana. Sasa bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na faida ya kwanza ambayo itakusaidia kwenye huu mchicha. Tuanze na hii point ambayo nimesema kwamba huongeza uzalishaji wa mayai. Kwa nini mchicha unaongeza uzalishaji wa mayai? Natakiwa hiki kitu pia ukijue. Unapotumia kitu lazima ujue ni kwa nini. Mchicha una madini ya chuma, Iron, ndio sifa kubwa sana ya mchicha, kwamba wenyewe huwaga wanakuwaga na madini ya chuma pamoja na calcium ambayo yanasaidia sana katika utengenezaji wa damu. Pia na huimarisha ganda la yai. Kwa hiyo hapa utapata yai ambalo ni kubwa, lakini pia utapata yai ambalo ni imara. Utaachana na yale mayai ambayo huwaga yanakuwaga hayana ganda imara. Na kama mnavyojua, kama kuku ana upungufu wa damu, hata utagaji wake lazima utakuwa chini, atakuwa hatagi vizuri. Kama mmeshawahi kukutana na mayai ambayo yana vidoti vyekundu vyekundu, basi ujue kwamba huyo kuku ana upungufu wa damu, na hata ukimwangalia vizuri utagaji wake lazima utakuwa chini, atakuwa hatagi vizuri, atakuwa hatagi mayai mengi. Kwa hiyo kuku mwenye damu nyingi mwilini anataga mayai mengi na anataga mayai makubwa. Tukija faida ya pili ya mchicha, huimarisha kinga za mwili. Kama tunavyojua, kinga za mwili ndio ni kinga ambazo zinapambana na magonjwa mbalimbali. Kuku ukikuta amewahi kupona, maana yake kinga za mwili zimesimama vizuri, zimepambana na huo ugonjwa, ndio maana huyo kuku amepona. Sasa kutokana na kwamba mchicha una vitamini A, una vitamini C, lakini pia una vitamini E, hizi vitamini huwa zinaenda kulinda hizi seli hai nyeupe ambazo zitakuwa zinapambana na magonjwa. Na hivyo kama utatengeneza kinga nzuri kwa kuku wako, basi utapunguza matumizi ya tiba, hata tiba za viwandani. Kununua nunua dawa, kuku si watakuwa waumwi, kwa hiyo utakuwa hununui nunui dawa. Na tukiendelea kuangalia matumizi mengine ya mchicha, mchicha unasaidia mmeng'enyo wa chakula, mmeng'enyo uweze kufanyika vizuri wa chakula kwa sababu moja, mchicha una nyuzinyuzi au kwa lugha ya kitaalamu Kiingereza huwa tunaita una fibers. Hiyo fibers inasaidia mmeng'enyo wa chakula. Kama kuku amekula chakula fulani, mmeng'enyo uweze kufanyika vizuri na hivyo kuweza kutoa matokeo mazuri. Kama kuku amekula chakula chenye protini, basi ile protini iweze kufanya kazi vizuri mwilini. Lakini sababu nyingine au faida nyingine ya mchicha ni kwamba husaidia kuku waliodhoofu kupata nguvu. Kwa nini inasaidia kuku waliodhoofu kupata nguvu? Kama kuku unakuta atembei vizuri au afanye nini, ukimpa mchicha atapata nguvu. Kwa sababu ni moja, ni kwamba hii ina madini ya potassium, lakini pia ina protini kidogo. Pamoja na kwamba ina madini haya ya potassium, ina protini kidogo ambazo hurejesha nguvu kwa kuku ambao wamedhoofu kwa ajili ya ugonjwa au sababu nyingine za kiafya. Na kurudisha kule kule kwenye kutaga, sababu nyingine kwa nini tutumie mchicha ni kwamba mchicha huwa unaboresha kiini cha yai, kufanya kiini cha yai kiwe kina rangi ya njano. Na ni kwa nini inafanya kiini kiwe kina njano? Kwa sababu mchicha una beta carotene. Hii beta carotene kazi yake kubwa ni kurejesha au kukifanya kile kiini kiwe kina njano. Yaani hapa hata kama haya mayai ya au kuku wa kisasa tunasemaga kwamba hayana kiini cha njano, lakini ukiwatumia au ukiwapa huu mchicha jinsi ambavyo nitakuelekeza hapo baadaye, basi utapata kiini cha njano na hivyo utavutia wateja na kufanya biashara yako iwe nzuri kutokana na kwamba unazalisha mayai ambayo yana ubora. Hata rangi yake ya lile yai itakuwa ni nzuri sana.
Pia turudi kwa vifaranga. Kwa wale ambao wanafuga vifaranga, basi mchicha unasaidia katika ukuaji wa vifaranga kwa sababu una madini mengi kama mlivyoona, una madini ya chuma, una madini ya calcium, una madini ya potassium, lakini pia una vitamini nyingi, vitamini A, vitamini C, vitamini E. Hii itawafanya kuku au vifaranga waweze kukua vizuri, lakini pia wawe na manyoya mazuri. Na mwisho kabisa, kabla sijakwambia namna ambavyo unaweza ukaandaa huu mchicha kwa ajili ya kuku wako, mchicha unaondoa sumu mwilini. Kwa kitaalamu zaidi tunaita unafanya detoxification, kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo kuku wako kama wametumia madawa mengi ya dukani ya viwandani haya, yawezekana wameshatengeneza sumu za kutosha kwenye miili yao. Kwa hiyo ukiwapa hii juisi ya mchicha, basi wataondoa zile sumu, lakini pia watafanya ini pamoja na figo kufanya kazi vizuri zaidi. Na hivyo kuku wako watakuwa vizuri, hata nyama ya kuku wako ukiwachinja watakuwa na ladha nzuri kabisa. Nyinyi mnaonitazama hapa, ninasisitiza sana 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 matumizi ya tiba za asili kwa sababu kwanza hayaleti sumu kwenye miili ya kuku. Pili, unajua matumizi ya tiba za asili kwa ufupi kabisa naweza nikawaambia kwamba hayana withdrawal period, tofauti na dawa za viwandani. Dawa za viwandani zenyewe kabisa zinaandika kwamba ukizitumia baada ya siku 3 usitumie yale mayai, au pale unapotumia zile dawa usitumie mayai. Lakini hapa unatumia hizi dawa lakini pia na mayai yake unakuwa unatumia vizuri kabisa. Hata kuku unaweza ukamchinja na ukamla. Sasa kabla sijakwambia unaandaeje huu mchicha ili uweze kuwapatia kuku, kuna namna tofauti tofauti, nadhani mnaviona hapa hivi vitabu. Hivi vitabu bwana, tunavyo ni soft copy tunaviuza, na vitabu vimewasaidia wafugaji wengi sana. Yaani kama wewe unatufuatiliaga tu hapa YouTube tu, unatuangaliaga tu hapa YouTube, hujawahi nunua hivi vitabu, basi huu ni muda sahihi wa kununua hivi vitabu. Kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000 na ni soft copy. Vitakusaidia sana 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 kwenye ufugaji. Usiishie tu kuangalia hapa, huko pia kuna mambo mengi sana. Ukiachana na hivi vitabu, tunalo pia kundi la ufugaji, na lenyewe pia unaweza ukajiunga humo, utapata vitu vingi sana kwenye ufugaji zaidi ya unavyovipata hapa YouTube. Tuna wafuatiliaji wetu, tuna ndugu zetu ambao wanatufuatilia sana hapa YouTube. Sisi KingoFarm wamekuwa shabiki zetu, lakini hawajawahi pata huduma yoyote kutoka kwetu sisi KingoFarm. Ninasisitiza pata kitabu, jiunge na kundi. Kama wewe una ndoto za kufuga au ni mfugaji, itakusaidia sana sana. Sasa namna ambavyo unaweza ukaandaa huu mchicha, mchicha unaweza ukauweka kwenye maji, ukaublendi, ukawapa wakanywa kama maji, ukaublendi. Mfano mzuri, unaona huu mchicha ambao ameshika huyo kijana, huu hapa unaweza ukaublendi na ukauweka kwenye maji lita 10 kiasi kama hicho hapo. Lakini pia unaweza ukawaning'inizia hapo, itatumika vizuri kama fibers kwa ajili ya kuku, wakawa wanadonoa wanakula, watapata zile nyuzi nyuzi, itawasaidia vizuri kabisa kwenye mmeng'enyo wa chakula. Au ukakata vipande vipande ukawawekea wakala kwa mtindo huo. Wapo ambao wanaukausha vizuri kabisa, una kisha unauweka kwenye chakula. Mfano ukiukausha kwenye kivuli utabaki kuwa wa kijani, alafu ukautwanga au ukausaga. Utachukua kijiko kimoja utaweka kwenye kilo 1 ya chakula, utawachanganyia kwenye chakula ambacho wanakula.
Walikuwa wanapeleka hadi